Tuelekee katika kaunti ya Turkana ambapo wakazi wa Turkana wanaendelea kuathirika na ukame ambao umesababisha ukosefu wa chakula. Ingawa serikali na mashirika mengine yameingilia kati na kuweza kutoa chakula kwa wakazi wa eneo hilo, wengi wa wakazi hasa wa vijijini hawajaweza kupata chakula kufuatia hali mbaya ya miundo mbinu, huku wengi wakijiuliza, je, serikali imechukua hatua zipi ili kuweza kuokoa maisha ya Wakenya wengi wanaoathirika na baa la njaa kila mwaka? Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Ni athari za baa la njaa ambalo linaendelea kukumba eneo la Turkana, baadhi wakilazimika kula mbwa na matunda ya mwitu angalau kuokoa maisha yao, na wengine kukosa namna kabisa na kusalia tu kusubiri misaada. Wiki kadhaa zilizopita, serikali ilitoa ruzuku ya chakula cha msaada kwa wakazi wa Turkana, lakini madai yanayochipuka sasa ni kwamba kufikia sasa maeneo mengi yanayoathiriwa na baa la njaa, haswa maeneo ya mashambani, hayajapata msaada huu, na sasa kidole cha lawama kinaelekezwa kwa Wizara ya Ugatuzi kwa kutowajibika.
In Lodwar today, they have 21,425 bags which cannot be moved. Ministry of Devolution and a budget of 1.2 billion for drought relief would have expected this money to be used to transport that maize to the people who are adversely affected.
Yadaiwa hali halisi ya wakazi wa Turkana inaendelea kuwa mbaya kutokana na kutofikiwa na chakula. Serikali ya kaunti inadai kuwa takriban watu 400,000 wanategemea msaada wa chakula. Hali hii ililazimu baadhi ya mashirika binafsi kutoa msaada wao.
Baada ya kuona yaliyojiri kwenye runinga, ikabidi tujikusanye kama Dawa Development Group, tuje tuwaletee japo chakula ambayo itawasaidia kwa masiku chache, huku tukipanga mienendo mingine na mbinu zingine za kuweza kuwasaidia waweze kujimudu kwa muda mwingi.
Mwenyekiti wa kambi ya Kakuma, Jonathan Etot, alisema kuwa kando na kuathiriwa na ukosefu wa chakula, wakazi hao vilevile hawana maji ya kutosha. Licha ya hali hii, waziri wa kilimo Felix Koskei amesisitiza kuwa hali inaendelea kudhibitiwa.
The situation is stable. The government is totally in charge. We have enough maize. I want to state here very clearly that the country has enough maize to last up to May.
Wizara ya Kilimo imeanzisha mbinu za kudumu za kukabiliana na tatizo hili la ukame katika eneo la Turkana, miradi ya unyunyiziaji maji ikipewa kipaumbele, ikiwemo shirika la AFC kuanzisha kununua mifugo ambao hawajaathirika kutoka kwa wafugaji wa Turkana. Mary Kilobi, KTN Leo.